Sayuni TV.
Nikisema hivyo huwezi kunielewa. Wale ambao nimekesha nao tangu jana wanaweza kuelewa. Nilishikwa na kwikwi tangu jana asubuhi, ilinitesa sana na ndio imenichosha. Iliumiza mbavu pande zote mbili. Huwa nikimaliza maombi mimi sijawahi kuchoka hivi. Sijawahi kuchoka hivi. Hata niwe nimemaliza maombi ya siku 10 sijawahi kuchoka hivi. Kwikwi ilikotoka, yani mpaka nashangaa. Imenitesa kiasi kwamba nilihisi kupoteza maisha. Na kueleza ukweli. Una siku 7, una wiki haujala, halafu kwikwi iingilie kati. Imenitesa kiasi kwamba kama dokta angepata dharura, sijui nini kingetokea. Nilijitahidi kujikaza sana. Nilipoanza kusikia hali inabadilika, nikamwambia mama ili mtafute dokta. Tumekesha naye. Ashukuriwe Mungu. Ndio maana nilichelewa hata kuja kanisani. Mimi huwa sipendi kuchelewa kuja kanisani. Mpaka asubuhi nilikuwa na kwikwi. Mpaka asubuhi nilikuwa na kwikwi. Imenitesa usiku wote. Sasa ukishakuwa na kwikwi huwezi kula, huwezi kufanya chochote. Ndio tu ambayo imenichosha, wala sio kitu kingine. Mimi maombi huwa yanachoshaji. Naweza kumaliza maombi nikawa niko vizuri, na hata nisiposema kama nilikuwa na maombi ya muda mrefu, naweza hata usijue ukafikiri ni maombi ya siku 2 tu. Lakini nilitokewa na kitu cha ajabu. Nimepambana na vita ambayo sijawahi kuiona tangu nilipomjua Mungu, nilipofanyaga maombi. Lakini ni maombi ambayo nimeanza kupokea shuhuda siku ya pili. Watu wanatuma message, mambo magumu. Siku ya pili nilianza kupokea shuhuda mpaka siku ya mwisho. Ni mambo ambayo nimepokea shuhuda nyingi sana, mbali na hao walioshuhudia hapa. Simu yangu imejaa shuhuda. Mchungaji, nashukuru Mungu, nilikuwa nahitaji 1 2 3, Mungu amenitendea. Nilikuwa nahitaji 1 2 3, Mungu amenitendea. Nilikuwa nahitaji 1 2 3, Mungu amenitendea. Tangu siku ya pili pokea shuhuda nyingi ngumu ngumu sana, lakini alikuwa maombi ya vita ambayo vita ilisimama kama ni vita Ya wazi. Mimi nimeona vita ya wazi. Nilishindana ili nishindwe kumaliza maombi hayo. Imefika siku ya mwisho, bado dakika 20, lakini bado roho inaniambia kunywa maji. Bado dakika 20 nimalize maombi. Roho inaniambia kunywa maji, hapo ulipofikia huwezi kumaliza dakika 20 zijazo. Nilipoona hiyo roho nikaipinga. Nimeshapanda, bado dakika 20 ninywe maji. Nikasema litakalo kuwa na liwe, ninachojua Mungu hataruhusu nife. Nilishinda kwa namna ya ajabu, sijawahi kuona. Nimekesha nayo mpaka nakuja kanisani, bado kwikwi inanitesa, inachoma mbavu kiasi kwamba nilitaka kushindwa hata kuja kanisani. Nikamwambia kwa namna yoyote siwezi kushindwa kwenda kanisani kwa sababu Mungu amenitoa mbali. Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Lakini pia ni maombi ambayo Mungu ameahidi kuleta wasaidizi wa hatima kwa ajili ya ujenzi, wasaidizi wa hatima kwa ajili ya watu. Ni maombi ambayo nimemwona Mungu kwa wazi. Kila nilipoomba nilikuwa naona majibu ya raifu. Yaani pamoja na mateso hayo, kila nilipofumba macho majibu yalikuwa hayachukui dakika 5. Kwa hayachukui dakika 5. Na pengine ndio maana vita ilikuwa kubwa mno. Kila nilichomuuliza Mungu hakikuwa kinachukua dakika 5. Mungu ananijibu. Nilipata kibali sana, lakini ni maombi ambayo nilikuwa na mahitaji mengi zaidi ya 3,000. Nilikuwa na mahitaji ya watu walioandika. Nilikuwa na mahitaji ya kwenye simu ya watu ambao wako Tanzania na nje ya Tanzania karibia hata 3,000. Kwa nilikuwa nimebeba mzigo mkubwa sana, na ndio maana pengine vita ilikuwa kubwa zaidi ya 3,000. Kwa nilikuwa na mzigo mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Watu walituma mahitaji mengi mengi, lakini bado siku ya pili nilianza kupokea majibu. Watu walianza kushuhudia. Watu walianza kushuhudia. Na pengine ndio maana vita ilikuwa inatisha. Haleluya.
Haleluya. Na hata ungehisi kwako wewe binafsi, hata wengi walishuhudia bado siku ya pili. Kuna watu wengi wametendea, wamenishuhudia. Na hata ungehisi Mungu hajakutendea, mwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo atafanya. Atafanya mambo makubwa. Ghorofa hili lilishaisha kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna anayeweza kuzuia kanisa hili lisijengwe, kwa sababu tumepanda mlima na kwenye ulimwengu wa roho jengo hili lilishaisha. Tumebaki tu kukamilisha kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kuna kitu mtumishi wa Mungu amezungumza, huo ndio ukweli. Tumjengee Mungu kwa sababu Mungu atatulipa. Jengo hili lina kibali cha Mungu. Mungu hataacha kutubariki. Bwana ananihakikishia watu watatajirishwa. Kile alichokizungumza mtumishi wa Mungu ni kweli na amina, ndiyo usahihi. Hakuna atakayezuia baraka zisikujilie. Mungu atafanya makubwa, atadhihirika, ataonekana, atawapa watu viwanja, watajenga, watu watamiliki makwao. Alichokiongea ni kweli. Mungu hataacha kuheshimisha maisha ya watu, hataacha kuheshimisha.